Guu moja, guu pili. Kila hatua aliyopiga ilibeba hatihati ya ni nini kitakachotoka katika kinywa chake. Kila aliposogea kwa surani mwake tuliona sura yenye wingi wa maswali na majibu. Na akiwa rais, kwa hakika hii haikuwa rahisi kuvunja baraza lake la mawaziri.
Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point.
Hatua hii ikichangiwa na msururu wa maandamano ya kushinikiza mageuzi na mabadiliko serikalini, ikiwa ni pamoja na kuvunjwa kwa baraza la mawaziri. Hatua ya Rais William Ruto ikionekana kuwa maana halisi ya Kenya Kwanza kwa kusikiza sauti ya Wakenya na kuvunja baraza lake la mawaziri 21 na mwanasheria mkuu.
Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Secretary and Secretary for and Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs, and of course, the Office of the Deputy President.
Kufumba na kufumbua, historia mbili zikawa zimeandikwa: kuvunjwa kwa baraza la mawaziri na baraza hilo kuwa baraza lililohudumu kwa muda mchache zaidi katika historia ya taifa. Baraza hilo la mawaziri lililohudumu kwa takriban miezi 20 hivi sasa halipo tena, na Rais Ruto ana kibarua cha kuandika orodha mpya ya majina ya mawaziri wapya.
I will immediately engage in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs.
Baraza alilolivunja Rais Ruto lilijaa vigogo wa kisiasa na wendani wake waliokuwa na mchango mkubwa katika safari yake ya kuingia Ikulu, lakini lisilobudi hubidi.
Thank you very much, and God bless our great country, Kenya.
Hatua hii ya kushusha mzigo wa baraza la mawaziri akiondoka, ungedhani ametua mzigo wa mabadiliko aliyokuwa amebebeshwa na Wakenya, lakini kila hatua ya kurejea ndani ya Ikulu iliashiria mwanzo wa mzigo mzito mbele yake. Miti imeteleza kwa mawaziri wote 22 pamoja na mshauri mkuu wa serikali Justin Muturi baada ya Rais William Ruto kuwatema nje. Sasa swali ni je, kati ya waliotemwa nje ni nani atakayerejeshwa mezani au yote yamekamilika? Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Ikulu ya Rais, Nairobi.